Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.
I'm back again, I'm back of course. Karibu tena kwa ajili ya kupata kile kilicho bora kabisa. Hii ni The StortTime kutoka hapa hapa Bdazzo TV, na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe, chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia na uendelee kupata vilivyo bora kabisa. Umeona bana? Yes. Sasa nilikuwa naomba tu discuss kidogo issue nzima ambazo zipo zilizopo on trending kwa sasa. Najua mambo mengi sana yamehappen, story ni nyingi, lakini tu deal na zile story zote ambazo zimeshika headline, yani vichwa vya habari mbalimbali ambavyo vinasumbua kupitia social media, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Story zote ambazo zinakuwa zinasumbua, zina trend zile, basi tunakuwa tunaishi nazo hapa. Umeona bana? Yes. Sasa kwa mfano kama leo tumeandaa story kama mbili tatu hivi. Mtu mzima Zuchu au mwanadada Zuchu, Mama Dangote, Mama Diamondplatnamz, yeah. Tutaongea kidogo, tutadiscuss vitu gani vimehappen on 1 2 1 2. Sasa hii ni sauti ya Bdazzo, ila social media ni muhimu kupitia yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Facebook utanipata kama Halidi Saidi, ila Instagram pamoja na Twitter ni Bidazo_TV. Yes, sasa tunamfahamu Zuchu, ni mwanadada ambaye ametokea katika record label ya WCB Wasafi na mtoto wa Khadija Kopa. Huyu ni mwanamama ambaye anafanya mziki wa taarab, lakini akaona sio kesi sio mbaya, mtoto wake amwingiza katika mziki wa Bongo Flava. Kumbe kitambo sana bana alikuwa anaimba, lakini alikuwa amestay tu pale WCB Wasafi. Unajua ukiingia katika record label kama ile kumwona ka takriban karibia miaka mitatu nzeni bila kupata shavu lolote, lakini tunaona mwanzoni kabisa mwa mwaka 2020 design fulani kama amepata shavu kutoka WCB Wasafi, japo kuna gap kubwa, kuna job kubwa la wasanii kutoka WCB, lakini msanii ambaye anaonekana uhakika alikuja na amepata mafanikio ya haraka sana, huwezi ukaacha kumzungumzia Zuchu, kwani ndani ya miezi kadhaa amepata followers wa kutosha kupitia IG ya Instagram, mpaka sasa ashapata followers milioni 1. Umeona ni jambo kubwa of course, na ukiangalia ukijaribu kupitia katika Audiomack, zile website kubwa za music ambazo zinafuatiliwa na watu wengi, basi Zuchu utamkuta na ashashika top 10, zile nafasi 10 za juu kabisa, Zuchu ameshazifika. Umeona bana. Lakini sasa inasemekana stori za chini kwa chini, mtu mzima Simba Diamondplatnamz Dangote, unajua bana ule jamaa anaitwa mnyama mkali, kwani tunaona amekichafua kwa wanadada wa East Africa nzima. Ni umeona tukizungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, bado Rwanda na Burundi. Tunaona hapa Tanzania ameweza kuzaa na mwanadada anafahamika kama Hamisa Mobetto, ila ukizungumzia upande wa Uganda mwanadada Zari the Boss Lady, pia Kenya huwezi kumwacha Tanasha Donna. So kama East Africa pamechafua, bado Rwanda na Burundi hivyo yani. Lakini sasa inasemekana stori za chini kwa chini, hata baba yake Mzima Juma amesema kwamba amebariki ndoa ya yeye pamoja na Zuchu. Sasa inasemekana, lakini hizi story bado hatujampata mtu mzima Mondi au mwenyewe hajafunguka kwamba yes au no, kwamba ni kweli anatoka na Zuchu au anamfanya kama msanii wake. Maana tunaona promoting zimekuwa nyingi sana, anampromo kinoma noma. Umeona bana? Yaani katika wasanii wa WCB inaonekana kwamba Zuchu ni msanii ambaye anampiga promo sana kiasi kwamba hadi wasanii wengine kama wamefunga design fulani. Ndio maana kama pale kuna wasanii wengi, kuna Mbosso, kuna Rayvanny, kuna Mbosso, I mean kuna Queen Darleen, umeona Lava Lava, lakini Zuchu imeonekana kwamba promo yake ni kubwa kinoma noma. So masuala yameweza kuwa mengi sana kwenye social media.
Wanajiuliza why Zuchu? Wao Diamond ndo anawekeza na uwekezaji wake mbona mkubwa sana kwa Zuchu, kwa nini? Au kuna kitu? Ambo mfuatiliaji au msikilizaji, drop ya comment hapo chini ya video, nawe unaonaje? Unajisikia, unaichukuliaje hiyo issue kwamba kweli au ni story tu ambazo zinazushwa au mtu mzima Simba aweza akafanya kitu kama hicho? Comment yako muhimu, huwa napitia upande wa comments, naona comments nyingi sana, so zote tunazishare love. Drop ya comment hapo chini, sisi tutapita nayo. Yes, kwenye 1 2 is story time tumzungumzie pia Mama Dangote kidogo. Mama Dangote tunafahamu anafahamika kama Bi Sandra, na ambaye sasa mume wake anaishi na nani anafahamika kama Uncle Shamte. Yes, aliweza kuachana na Bwana Juma ambaye ni babake na Diamondplatnamz kitambo sana, wanasema waliachana muda muda kinoma noma, na sasa anaonekana kila bata sehemu nyingi tofauti tofauti akiwa na Uncle Shamte. Sasa Uncle Shamte ukimwangalia age yake ni kama anaendana endana na mtu mzima Simba, umeona, yani hawajapishana sana, lakini yes, ndo hivyo, imekuwa hivyo. Kwa hiyo inabidi tukubaliane hivyo hivyo. Yeah, na issue nzima kama hizo. Mimi naitwa Bdazzo. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2020. Nadhani hakunaga sehemu nyingine unapataga kile kilicho bora kama hapa. Hapa bwana, unapata kile ambacho chenye high quality design fulani, wengine wanakuwa wanapuyanga hivi. So unajua, yes. Kwa comment yako muhimu pia. Simba ameweza kumpa zawadi ya gari mfanyakazi wake pale kutokea WCB Wasafi, anafahamika kama Island. Ya, anatumikisha katika kipindi cha Refresh kutoka Wasafi TV pamoja na Wasafi Digital. Ya, tunaona mtu mzima Diamond bwana anazidi kushare upendo kwa wafanyakazi wake pia na vitu tofauti tofauti nayo ameweza kuvifanya. Tunaona pia issue nzima ya kampeni zinaendelea. Kama jana ameweza kuvishwa kofia na mtu mzima na Presida wa TZ John Pombe Magufuli ameweza kuvishwa kofia baada ya kupiga show moja matata sana kutokea pale CCM Kirumba Mwanza. Ukiona hadi mzee anakuvesha kofia ujue hata show yako ameikubali. Na wasanii wengi tofauti tofauti kama kina Harmonize, Konde Boy, Jeshi. Kwani tunafahamu sasa hivi mahasimu watatu ambao wanaisumbua sana Tanzania katika upande wa music, uweze kuacha kumtaja mtu mzima Simba, Harmonize pamoja na Alikiba. Wanafanya vizuri japo Harmonize amekuja katika kipindi hiki hakuwa tangia long time, baada ya kujitoa tu WCB Wasafi, basi naye ameonekana kama mhasimu watatu ambaye wanakinukisha kinoma noma. So timu imekamilika, ni Simba, Harmonize ajiita Konde Boy pamoja na Alikiba. Japo yeye Alikiba huwa anaga mambo mengi, kwanza hajajiita jina la mnyama yoyote, anaishi official official yani. Lakini tunaona wasanii watatu, ukimzungumzia Rayvanny naye anajiita Chui. So hapo inabidi tuangalie nani mnyama sahihi wa kumuita au jina gani ambaye Alikiba anaweza kajiita. Umeona bana. Yes, so hizo ni details fupi ambazo nimekuandalia asubuhi ya leo. Kikubwa ni kushare, ukipata hii taarifa unashare na wenzako nao wapate mawili matatu. Yes, hii ni new chapter au ni kipindi kipya kabisa kitaitwa The Story Time. Uta take time yako kupata story mbili tatu na zile habari zote ambazo zinakuwa zina trend na kumeke lenso. Si kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakusogezea karibu na simu yako. Pia nakukumbusha kama bado subscribe, chini ya video kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia na kupata zile updates zote kali. Pia tunakuwa na exclusive interview na mastaa talents mbalimbali, umeona bana, kwa ajili ya kubana zile updates zote kali, kubadilishana mawazo mawili matatu ili mambo yaweze kwenda sawa. Mimi naitwa Bdazzo, usisahau kupitia social media, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, jina moja ni Bdazzo_TV. Thank you sana, bye bye na kutakia asubuhi njema.
Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.